Sasa kama kuna namna nyingine, labda niwaambie wilaya swala hili wafuatilie, waone wanaweza kuwasaidiaje wavuvi wetu, waliangalie waone itakuwaje, kama bei ziko chini na kama bei zinabadilika haraka haraka, sababu ni nini? Wakubwa, basi tutakuwa na hifadhi inayojitegemea na idara au wakala unaojitegemea kwa ajili ya hifadhi ya bahari. Kwa hiyo ushauri wako mwenyekiti tunaufanyia kazi, lakini niseme ili tunalofanya huku la kutoza faini, la kutoza ushuru bila risiti, hiyo ni marufuku. Wavuvi, naomba tuelewe, risiti zetu zote zinakwenda kwa mashine au kwa control number. Tunaelewana? Kwa watu wetu wakija huko, sijui amekutoza faini na wewe umeona ni kosa, umeelewa kwamba kweli ni kosa, ukakubali ukatoa faini, chukua risiti inayotambulika. Na watu wetu naomba mtoe risiti za kweli, tuacheni kutoa risiti za magumashi. Unatoa risiti ambayo sio halali, pesa haingii serikalini, inaingia mifukoni mwenu. Tukiwagundua mna hali mbaya. Hili lazima tuambizane ukweli tu. Tukiwagundueni hali yenu ni mbaya kabisa. Risiti lazima iwe risiti halali, na ukitoa pesa yako, mvuvi mwenzangu, dai risiti ya serikali. Risiti ya serikali inatoka kwenye mashine au atakupa control number ili pesa ukaziingize kwa kupitia hiyo namba ya malipo. Tunaelewana jamani? Mwisho kabisa tumesema watu wetu waache kukamata watu barabarani. Mtu unakuta una samaki wawili au mamalishe, unachemsha samaki wako hapo kwenye genge lako watatu watano, halafu unaanza kuambiwa hawa samaki mwapata wapi? Ni samaki wachanga tumekukamata. Hapana, tuwezi kuwa wizara ya namna hiyo sisi. Tuache kabisa kukamata watu wako barabarani, ana samaki anapelekea wajukuu zake kule Mafia, wana shida, muda mrefu anakula mboga tu, anapeleka samaki